Shauri leo lilikuwa linakuja kwa ajili ya oda ya mwisho ilikuwa ni kusikilizwa, lakini ilikuwa kwanza tunaanza na kutaja kwa sababu kulikuwa wenzetu walikuwa bado hawajajibu, na vile vile kulikuwa na maombi mengine madogo ambayo tulileta sisi ambayo tulikuwa tunaomba conservatory orders, yani tuseme ni kama amri ya sio zuio, lakini ni kuiomba kwamba chochote kisifanyike mpaka shauri hili litakaposikilizwa. Lakini tumefika mahakamani na baada ya mashauriano tulikubaliana mambo ya msingi kwamba kwanza mahakama iliona kwamba kuna umuhimu wa shauri hili kusikilizwa kwa uharaka kulingana na hali inavyoendelea katika jamii na uhitaji wa jamii kufahamu position ya kisheria ni ipi kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo kikubwa kilichofanyika baada ya majadiliano na mashauriano sisi na wateja wetu, na ili kuwezesha shauri hili la msingi kuanza, kwa sababu kulikuwepo na application au maombi ambayo ingebidi wenzetu wajibu na mahakama isikilize tena, tukae hapo kwa siku kadhaa, ambao labda tuliona ni kama zaidi ya kama siku 21 mpaka 28, ambapo kimsingi tukaona kwamba tutachelewesha usikilizwaji wa shauri la msingi, na mahakama baada ya mashauriano yetu na mahakama ikaona kwamba ni vema sasa kwamba kwanza shauri hili lipangiwe kusikilizwa mfululizo kama tulivyosema, na kwamba hata haya mapingamizi yaliyoibuliwa ya kisheria yote yasikilizwe kwa pamoja, pamoja na shauri la msingi, ili mahakama inapotoa maamuzi itoe kwa uharaka, lakini bila kupoteza mantiki ya haki. Kwa hiyo kimsingi tukakubaliana na ni amri ya mahakama kwamba shauri hili litasikilizwa la msingi kwa mfululizo wiki ijayo kuanzia Jumanne, na mara moja tukishamaliza sisi mawasilisho yetu ya kisheria, mahakama ichukue jukumu lake, kwa sababu mahakama ilikuwa inaona tukifuata utaratibu tuliokuwa tukiwekeana, iliona shauri hili linakwenda karibu mpaka mwishoni mwa mwezi wa 8 au mwanzoni mwa mwezi wa 9, jambo ambalo mahakama iliona itakuwa Watanzania kama hawatendewi haki, hasa likianza kufanyika kwa maandishi. Lakini mahakama vile vile imetujulisha kwamba ilipokea maombi rasmi ya watu waliokuwa wakiomba shauri hili lisikilizwe, kuwe na live stream, tunasema live stream. Lakini mahakama ikaangalia kwa kuangalia mazingira halisi na hali ilivyo kwamba kwa sasa shauri liendelee kusikilizwa kwa hali hii ili kutoku establish msingi ambao bado haujaandaliwa kimiundombinu ndani ya mahakama ambao unaweza ukaratibu kwa ufanisi hali hii ya mashauri ya mahakama kutoka nje ya mahakama kwa njia hiyo. Lakini ikasema watu waruhusiwe kuingia bila kizuizi, waandishi waruhusiwe kuja na kuripoti kinachoendelea mahakamani, lakini sio kwa njia ya live stream, lakini kuwa update watu kwa utaratibu ambao hautakuwa wa live kuendana na mashauri au na hali itakayokuwa ikiendelea ndani ya mahakama, ya kuona kinachozungumzika na hakitafichwa katika majibizano ya kitaalamu ya mawakili ambao wanaweza kuleta tashwishi kwa Watanzania, kwa sababu Watanzania wanataka waone, hata wasipoona kwa macho wapate updates ya nini kinaendelea. Wale wanaofika mahakamani wawawakilishe wale wasioweza kufika. Kwa hiyo kwa ile hali tu ya mahakama kulitoa shauri kule tulikokuwa tukienda mpaka mwezi wa 8 na kusema wanataka lianze Jumanne na lisikilizwe mfululizo na liishe haraka, ni jambo moja wapo ambalo linaonyesha kwanza mahakama iko serious na inaelewa konsani za kijamii, na jambo la pili kuonyesha kwamba mahakama inataka kulishughulikia jambo hili bila ubabaishaji na kulichelewesha. Kulikuwa na shauri lingine kama hili hili ambao sasa tulikuwa tukijiuliza tufanye consolidation au tufanye nini, kwa sababu imefunguliwa Dar es Salaam. Mahakama inaona nalo litachelewesha kwa sababu litahitaji majibu. Mahakama imesema inataka tuanze moja kwa moja kusikiliza mashauri haya, na ndio maana uone tofauti na utaratibu wa kawaida ambao ungeanza na mapingamizi ya awali yatolewe, huyu ajibu, huyu ajibu, yatolewe uamuzi. Mahakama inasema yote yaende sambamba, uamuzi ufanyike sambamba, ili haki itolewe kwa wakati na Watanzania waweze kujua nini ni hatima inayohusiana na malalamiko yao yanayohusiana na bandari. Kwa hiyo ukiniuliza kwa kila kilichojiri hapa, nitakwambia I'm optimistic kwamba Hatuna sehemu yoyote ambayo tunaweza tukasema mahakama imekuwa kikwazo katika shauri hili. Kama kikwazo kitajitokeza, basi utokeze uzembe wetu mawakili kutokuwasilisha hoja zetu kwa wakati na kutokufanya yale yanayohitajika kufanya kwa mujibu wa kile tulichokubaliana. Sisi kwa upande wetu tumejiandaa. Tunaomba Mungu atupe uzima na afya. Tarehe 4 tukifika sisi tarehe 25 tukifika tutaifanya kazi inayotaka kufanywa na Watanzania wanayoisubiri bila hofu, bila uoga na kwa kiwango cha juu kabisa, kwa sababu lengo letu ni kuishawishi mahakama, kuionyesha kwamba kuna ukiukwaji wa sheria wa dhahiri na kuna ukiukwaji wa katiba wa dhahiri, na iga hii ni hatari kwa usalama wa taifa yetu na urithi wa rasilimali za Watanganyika. Hiyo ndio hoja yetu ya msingi.
Kumekuwa na madai kwamba unatishiwa pengine kutokana na kusimamia kesi hii, labda pengine ungeuhakikishia umma haya madai ni ya kweli, yako mitandaoni tu.
Madai ya kutishiwa sio mimi tu, hata hawa petitioner sasa wameshaanza kupata madai ya namna hiyo, na vile vile sio kutishiwa tu, hata harassment. Vifaa vyetu tunavyofanyia kazi tunanyang'anywa, tunawekwa chini ya usimamizi wa polisi muda mrefu ili tusipate muda wa kujiandaa. Haya mambo hatuwezi kuyasema, haya mambo yahusiani na mahakama, yanahusiana na serikali inavyotutreat. Serikali inatutreat sisi mawakili tunaosimama upande wa Watanganyika wanaodai kwamba mkataba huu sio halali kama wahalifu. Ndio maana polisi wanafanya jitihada kubwa. Wote mmeshuhudia tunatukanwa matusi mazito. Hakuna yoyote aliyetutukana na kutushambulia aliyeguswa. Lakini sisi, ikiwemo mimi, ni mtu ambaye nimezuiwa zaidi ya siku 3, napoteza muda kukaa kituo cha polisi. Wamechukua device yangu licha ya kuambia kwamba device hii ndio nimeifanyia utafiti, ndio ilikuwa na mawasilisho yangu. Namshukuru Mungu kwamba hata tumepewa siku ya Jumanne, kwa hiyo naanza kuanza kazi upya, kwa sababu kazi zote nilizokuwa nikizifanya kwa njia ile device unanyang'anywa. Kwa hiyo hivi ni vitisho, na mimi binafsi nimepokea vitisho. Kwa hiyo tunachozungumza ni kwamba sisi tunaopokea vitisho ndio tunaoitwa kuhojiwa kama wahalifu kwa kutoa maoni, kwa sababu maoni yale yanaonekana hayaungi mkono uwekezaji. Ila sisi tunachokisema kama mawakili, niko hapa kama wakili, lakini mimi ni Mtanganyika vile vile. Kwa hiyo siogopi kusimamia haki za kisheria wala haki za kikatiba, na vitisho hivi wala Watanzania wasiwe na mashaka navyo, tutavikabili. Hatuogopi kuwekwa mahabusu kwa sababu sisi sio majambazi. Sisi tunafanya kazi halali. Wana uwezo wa kutufunga pingu, hawana uwezo wa kufunga pingu akili zetu. Watafunga pingu mikono, lakini akili zitabaki thabiti, tukisimamia maslahi, ulinzi wa rasilimali za Tanzania kwa sababu yetu na urithi ujao. Ndio maana tuko hapa mahakamani. Kama polisi wanahoja, waombe kuwa interested party, waache kutumia bunduki na mamlaka yao ya kipolisi kuingilia michakato na kutuharasi tu kwa sababu wanafikiri kwa kufanya vile watatufanya tuonekane wahalifu au tutaingia upepo. Wanatutekenya na kutupa ujasiri wa nguvu katika hali ya kipekee. Asante, naomba kuna.